Charity, uko na wazimu wewe?
Wazimu ni wewe.
Huyu.
Si ndio? Unamuita huyu na anaitwa Peter?
Hey, Dave.
Yes.
Hapana. Hii ni maajabu ya Musa hii. Sasa sikuwa nataka ndio nimekwambia sikuwa nataka kukemea sana Charity akiwa hapa. Lakini shosho hata ukiangalia sasa huyo kijana isipokuwa sasa hiyo kukupeleka shule na nini na kukupeleka hiyo ni nini ingine anakupea?
Lakini sio ni mzuri.
Ati ni mzuri, ni mzuri aje? Ni nini ingine na benefit na huyo kijana?
Nyinyi mmekaa na nyinyi mmeshawahi mpeleka hata hiyo shule.
Sasa shule tu ndio ina nini?
At least huyo.
At least huyo.
Unajua, wacha niseme.
Sasa Senior Dave, acha nikwambie. Huyo kijana alipeanga Maina ile lori. Na sasa hiyo lori saa hii hata Maina haendangi nayo. Eh? Maina alikataa kazi.
Wacha
Ni nini ingine isipokuwa hiyo tu ngiri 2, ngiri 5 zenye anatutumianga ni nini ingine?
Yeye akikataa kazi, mimi sasa nimfanye nini? Sitaweza kumpiga tena.
Sasa na kama hakusaidii na njia ingine ni wa nini?
Mlikuwa mkitaka kusaidiwa namna gani?
Haya, shosho, mtu atakangi ukichukuana na mtu na benefit we mwenyewe. Saa zingine hata ukienda kuoleka kwa mtu tajiri, uanga saa zingine unaema hata familia yenyu maisha ibadilike.
Hapana. Sikiza. Vile nilikuwa nimemchukua enyewe. Nilikuwa nilipatia hata Maina hiyo, tulimpea hiyo lori.
Eh. Lakini lakini si ulikuwa unajua kabisa Maina hapendi kazi.
Maina juu ya madharau yake.
Kwa nini wewe ukaitikia kupeana lori?
Na sasa ndio.
Si ungesema awekewe biashara apeane hata kama ni 500,000 ama milioni 1 tuweke biashara.
Kwanza hiyo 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 ndio itamharibu sasa.
Hmm?
Hiyo ni kama sasa atakuwa wazimu, acha vile anakuwaga wazimu. Juu hata kwa wiki moja hiyo pesa iwezi atasimamia.
Sasa nikuulize, mi nilikuwa na yeye. Eh? Kama niko na yeye Maina, mi nawezanga kumcontrol, si kama akiwa na Charity.
Wani nilikuuliza mzuri.
Mi nawezanga kucontrol Maina.
Hata ukikumbuka mzuri, kuko na swali nilikuuliza. Mama Charity, huyu akipatiwa hiyo lori ataweza? Ukasema ndio.
Juu tulikuwa na yeye.
Haya, nikakuuliza Mama Charity, ukiwekewa kakazi kadogo pale utakuwa ukipata unga kwa kila siku, tutafurahi.
Sa ananiambianga si anania, kwani we hauongeangi na yeye?
Naongeaga na yeye.
Unajua, wacha nikwambie Susu. Mimi nataka ufunguke macho. Mimi nilienda Mama Charity nikaona hiyo lori. Najua hiyo lori ni mzee.
Ni mzee na labda hata ndio Maina
Hiyo hata
Ni mzee na inaendaga.
na ndio mara labda hata Maina anakataa kuenda nayo.
hiyo lori,
Hapana, hiyo wacha lori si unaona hizi ni gari zile za mapema.
hiyo lori ni mzee. Na hiyo lori hata kama ni kuuza. Juu ile kitu naona.
Maijini poa. Wacha hizi zinaenda
Sasa wewe unaongea mambo ya gari, Maina ndiye anaweza kukwambia hiyo lori ni nini. Hiyo lori yenye ya kushinda masaa zote iko kwa nini? Iko kwa garage.
Kuko na kitu namuitisaga, anaitisagwa.
Saa zote iko kwa garage. Hata kama haitishwi, hebu imagine umeweka nini ati unafanya hiyo lori ndio utadhokoma nayo na kila kitu saa zote unajua jioni nitaenda na pesa, lakini hii lori imeharibika kama wiki mzima, alafu
Ha. Si hata artist hapa anajipika anaje. Hata tafadhali hapa wanajikipa busy.
Unajua kitu najaribu kukueleza Soso ni kitu moja.
Nini?
huyo tu ni mdomo alikuwa nayo, hana pesa.
Na mimi nataka uielewe na usikuwe mtu ambaye haoni.
Nini gani hiyo?
Hiyo lori nilifanya valuation nikaona hiyo lori kama ni kuuza ni 300,000.
Na ni lori.
Nikaangalia nikaona huyu jamaa Soso, aim yake kwako ni hiyo shamba yako.
Kuna kitu anataka, kuna kitu anataka.
Sio anakudanganya na hiyo shamba.
Ah, wewe sasa wewe Dave umeanza, umenianza.
Eh.
Unajua nakwambia ukweli.
Kuna Kenya anataka, hata mimi naweza support
Nini?
Mimi hata nataka Soso kama itawezekana muachane na huyo mtu.
Senior Dave.
Sitamua. Ati hebu rudia tena.
Achana na huyo mtu, hakuna benefit uko nayo.
Sitaachana na yeye, sita huyo kwanza we na wewe Senior Dave saa zingine nakwambiaga hivi.
Hata mimi naweza kukwambia uachane na huyo mtu.
Kwa saa zingine unatengeneza na saa zingine unaharibu.
Mimi nataka uachane na yeye. Hiyo shamba niliona hiyo shamba ni mzuri sana.
Eh. Huyo sitaachana na yeye hata inyeshe.
Sikiza mama Charity. Hata naweza ambia my team pale tukujengee sasa kanyumba ya mabati hapo.
Hata inyeshe, wacha nikuambie. He.
Kama shida tu ni kwa kukaa.
Si ndio? Kama shida sasa ni kwa kukaa.
Eh, kama shida ni kwa kukaa, ili ujengewe kanyumba ukae kwako. Juu huyu mtu alikuwa na mioto mingi sana na alikuwa ametupromise vitu mingi sana akikuja kwako.
Nini?
Lakini saa hii nimeanza kuona kitu ingine.
Ni lazima kwanza muangalie kama mko na akili mzuri maximum.
Soso hiyo si akili anaangalia.
Hiyo sio mambo na kuangalia akili.
Huyo si akili, asikudanganye ni akili anatuangalia ama nini.
Eh. Ni mpatio mali mwanze kumwaga mwaga.
Huyo kuna aim ako nayo na mimi sitakuficha. Mimi nasemaga ni
Ah, wewe na wewe Senior Dave saa zingine wewe wacha nikwambie. Maneno mengine unaniambiaga yata inside. Very stupid man.
Sasa nikuulize mama, unakasirika juu ya kuambiwa hivyo?
wacha nikwambie ukweli.
Hiyo ndio the fact.
Unaniambia nini?
Mimi nilikuwa nasema Soso, hiyo shamba uliniambia ni eka ngapi? Uliniambia ni eka ngapi?
Ah, we.
Aliniambia ni eka ngapi? Hiyo shamba yenye uliuza yako.
Ya, hiyo yangu ilikuwa
Yenye ilibaki.
Ilikuwa mbili.
eka 3.
Si ilikuwa yake ni ngapi?
Ya shosho ni eka 3.
Eka 3. Hebu niambie Zozo, hata si useme kama shida ni pesa, uza eka 1, bakisha eka 2. Tukujengee kanyumba ya mabati hapo.
Dave, wacha. Ai, we.
Tukuwekee kanyumba hapo, ka biashara hapo juu.
Huyo ni wangu na
Hapo. Na unaona ni
Biashara imeendelea.
tutaachana. Huyo ni wangu na tutaachana. Unasikia?
Shida gani?
Sasa mwanaume bila kitu ni nini akusaidia nayo?
Usionyeshe mapenzi, udanganywe.
Oh, unafikiria huyo ni kama yule Maina?
Sasa nikuulize, Maina hasaidiki.
Yule mtoto wangu. Wewe wachana mimi.
Juu mimi nikiangalia
Watoto wengine hawasaidiki. Wewe unasaidika na kupelekwa shule peke yake.
At least nyinyi mlikuwa mkitaka nikuage nikilala choo.
Mimi, wacha nikwambie sasa.
Wewe nyamazie wewe. Na ninakwambia tafadhali wewe. Wewe kijana wacha nikwambie.
Sasa unanipiga nikikwambia ukweli.
Sasa
Basi nipige.
Ah, wewe kijana wewe acha nikwambie.
Ai, sasa mam nikuulize.
Mimi hata naenda kwa karate. Wewe. Wewe.
Sasa nikuulize mam.
Yaani unanipiga ukwambie ukweli.
Usiniambie hiyo, huyo ni wangu na ni wangu na sitamwacha. Na sina demu kicheza mimi nitakuwekelea hii mawe.
Guy.
Nitakuwekelea hii mawe.
Mama unakasirika juu ya kuambiwa hivyo?
Huyo ni wangu na ni wangu. Na hata wewe usiniambie hata kitu. Huyo ni wangu.
Lakini wacha tukwambie ukweli.
This one Huyo ni my property yangu.
Hapo hakuna mapenzi.
Hapo, hapo.
Unaharibiwa.
Mimi Alikuwa amejichocha kabisa.
Unaharibiwa nini? Huyo ni wangu.
Na wacha nikwambie, alikuwa amejichocha kabisa lakini huyu mwanaume
Huyo ni wangu.
Lakini hiyo mapenzi haitafanyika.
nimeanza kumdoubt.
Itaendelea, itaendelea.
In Jesus name.
Itaendelea.
Hiyo.
Itaona.
Sina shida na mapenzi lakini huyo mtu kuna elimu ako nayo kwa hiyo shamba.
Gani?
Huyo ni project ya mtu.
Hai we. Huyo ni wangu,
Huyo kuna mtu amemtuma huko.
Ametumwa na nani? Si pengine ni
Sema ni sisi ndio tumemtuma.
Wacha tuseme ametumwa na Charity akuja achukue vitu zako.
Sitaki kufikiria habari yenu. Gani hizo? Za nani?
Si shamba hiyo.
Akuje, akuje.
Hiyo shamba itaenda sasa.
Gani hiyo?
Na ndio maana nilikuwa nakwambia shosho ulete hizo document nikupatie.
Hiyo Ai, nikupatie. Oh, uuze kama ile ingine mliuza.
Si hivyo, lakini the fact so, wachana na huyo mwanaume.
Sitaki, Sitapatiana.
Please, mwambieni
Sitapatiana hiyo madocument.
Wachana na yeye. Kwa sababu Mama Charity
Na sitaachana na huyo bwana yangu.
Sasa kijana mdogo hivyo mnapelekana na yeye wapi?
Pahali tu tutafikishana.
Sina shida, wacha mpelekane. Lakini hizo document, I have my lawyer. Leta atuwekee.
Nani?
Akisema
Tuwekeo ni nani? Sasa tuwekeo ni nani?
Ni mimi nakuwekea kwa my lawyer.
Sina lawyer.
Hai.
I have my lawyer. Unajua kazi huwezi fanya bila lawyer.
Siku hizi hata mimi najua
Lakini leta atuwekee hizo documents. Ziko safe hard. Hakuna mtu asaiuza hiyo shamba yake.
Usifanye nichamuke akili kuliko hivi vile nimechamuka.
So please understand what I'm saying.
Nakwambia hivi, hakuna Hakuna kitu ninampatia.
Nimekutoa mbali sana. Ni bahati sana umebakisha 3 acres.
Hiyo.
Hey.
Hiyo Wacha mimi nijiwekee.
Ziko tu pahali zimelala. Hiyo shamba Mama Charity.
Ati shida tu ni nyumba tu peke yake.
Hapo hata ukisema ni kulima.
Wakati nilikuwa nikilala choo, mlikuwa mkinisaidia na nini?
Sasa si ukienda kwa huyo mwanaume si ulikuwa unalala kwangu?
mlikuwa mkinisaidia na nini?
Si ulikuwa unalala kwangu? Mam, ni nini hatujakupea? Mimi hata nilikuwa nimetoka kwangu.
Makelele mingi. Hata huwezi kaa na imani.
Mimi hata nilikuwa nimetoka kwangu nimeenda nimerenti nyumba ingine na kuacha kwangu.
Basi, mimi Mimi nilienda nini kutafuta nini? Imani. Sawa. Na hakuna kitu ya roho kama imani. Sawa. Na mimi nilienda kutafuta imani na ndio nilienda huko. Na siku hizi hata mnaona hata ile simu ati nilikuwa nikiombaomba masimu ati ninampigia.
Haya, nikuulize siku moja, huyu mwanaume mkosane akwambie kanyanga nje, unaweza toka na nini huko? Niambie saa hii ni nini amekuwekea?
Kwani uko na maombi ati tuachane na yeye?
Si maombi, nauliza saa hii.
Unauliza maswali ya ujinga kwa nini?
Haya, haujajenga area, hata ungechukua pesa yako uende ujenge kanyumba kako kenye umebakisha, ama yeye mwenyewe, hata kama wewe hauna pesa na si yeye, si unasema si ako na pesa, si umwambie kujengea nyumba yako yenye utakuwa ukienda kukaa huko siku yenye umeenda kwako. Ile time utakuwa ukienda huko nyumbani, si heri ungekuwa na nini, ujengee kanyumba yenye utakuwa ukienda kukaa, ukienda kuangalia shamba.
Wacha nikwambie hiyo hiyo sio shida yako.
Hawezi, Hawezi kukujengea.
Hiyo ni shida yako. Hiyo ni shida yako.
Sasa mama, najaribu kukufungua macho na huoni.
Ah, wewe.
Huoni.
He.
Sasa ukikaa hivyo siku yenye mtakosana, ama maybe huyu mtu upate hata ako na familia, juu huyu mtu ako na familia, ni kuficha na ficha. Na huyu mtu siku yenye atakuja hapa studio, hebu jaribu Sanitize hiyo simu yake, juu huyu ni mtu mwenye ako na familia.
Lazima tumsanitize.
Unajua aje? Kwani mmejuana siku ngapi?
Please, kama unanisikiaga na kama unajua nimekusaidia pahali in one way or the other, please of your kindness, make sure umeachana na huyo mwanaume.
Sita wewe kwanza ile kitu tutakosania na wewe, hata kama ni studio tuko tutakosana na wewe. Ukiniambia niachane na huyo kijana.
Kama sitaki, wacha basi shosho nikwambie, kama hutaki kuachana na yeye, wacha nikwambie kitu moja ndio ujue kama huyu mtu anakupenda kabisa. Mwambie akujengee kwa hiyo shamba
Na ndio nakuuliza, hiyo ndio shida.
Enda umwambie akujengee. Huyo mtu sitamdoubt tena.
Hiyo ndio shida.
Mwambie akujengee huko.
Yana shida akikudanganya atajenga na wewe unaamini.
Atakudanganya mpaka lini? Kama ni hiyo mambo ya kujenga sianzie saa hii. Kwani ni kwenda anaenda kutafuta pesa?
Wacha arudi, akirudi akitoka safari nitamwambia
Pesa ako nayo. Eh. Mwambie ajenge.
Huyo hata si safari yako Susu. Huyo ako kwa bibi yake.
Ah, si wewe wacha kuniwekelea maneno. Wacha kuniwekelea maneno.
Unajua aje kama ako kwa familia? Labda ako kwa familia yake.
Hapana, nini? Si mimi ndio najua pahali alienda. Alienda kazi.
Unajua aje kama ni kazi?
Si alipigiwa simu kama tuko hapa, tuko naye pale.
Hizi simu ni za kudanganya hizi simu. Hizi simu ni za kudanganya. Tu anaweza hata fake vitu na hizi simu.
Hapana, hawezi fanya hivyo.
Anaweza ambia mtu hata ampigie simu na waongee na yeye ni kama kazi anaenda. Ti kazi, kazi gani?
Ai, ai, ai.
Kama unataka kujua kama huyo mtu anakupenda kabisa na anataka kukaa na yeye, mwambie akujengee, hata kama si nyumba ya kukaa saa hii, akujengee nyumba ati ukienda kuangalia shamba unaweza chelewa huko na ulale huko. Sasa ukikaa hivyo bila makao yoyote, imagine mama kama wewe hauna makao yoyote, hauna nyumba, hauna nini. Sasa hiyo ni tabia gani mama?
Wacha kunikumbusha hiyo ya baba.
Ati wewe kazi yako ni ukifukuzwa na mwanaume unakuja kutusumbua.
Wacha kunikumbusha hivyo juu hii shida yote, hata hivi nimekula hii shida, nimekula shida juu ya Charity yako.
Sasa unaona hii
Charity, wewe unatajanga tu Charity lakini uanga hutaji Maina.
Si nilikuwa nimejenga nyumba ya mawe.
Sasa nani alileta title deed? Si ni hiyo Maina? Si Maina ndiye alileta hiyo title deed?
Si mashida yote nyinyi ndio mliniletea.
Susu, wachana na huyo mwanamke.
Sitaachana na yeye.
Na utakaa maisha smart hata kuliko yenye anakuambilia. Kwa sababu mimi Susu sitakudanganya.
At least huyu ananipea imani.
Mimi sitakudanganya na sikudaganyi.
Huyo sitaachana na yeye.
Najaribu kukuambia ukweli.
Sitaachana na yeye. Mpende ama msipende. Hiyo ni wangu. Na sitaachana na yeye.
Sasa umeamua hivyo shosho?
Sitaachana na yeye.
Na nikuulize sasa, unaendelea kukaa na yeye hivyo ati ni shule tu, kukula, kukunywa, ni nini ingine? Kuna pesa amedeposit kwa akaunti yako?
Sasa hiyo hata sio hiyo swali ni ya watu wawili wale wako pamoja. Una sawa? Unataka nikuambie nifanye nini? Ndio eh? Ni vile hata nilikupatia saba ukauza.
Najaribu kukufungua macho, wacha kukaa na huyu mwanaume bure tu kama hakuna kitu yenye hakusaidii nayo.
Usinidanganya kama vile ulinidanganya wakati ya shamba. Sitaki kudanganywa. Siku hizi hata ninakuwa mwalimu kuliko nyinyi sasa.
Tu mwalimu.
Eh.
Mwalimu si shamba iliuzwa tu kama nakwambia bado.
Wakati hiyo sikukuwa ati nimeenda enda hivi.
Sasa mtu anazunguka anaenda kwa familia yake anakuja kukudanganya hapo alikuwa kazi. Na umechunguza vizuri kama hizi vitu ni zake ama ni za familia?
Ai, hizo ni zake.
Umejua aje?
Siku hizi hata sinajua kusoma. Kwani unakumbuka ni ile wakati mlikuwa mkiniambia ni saini nina saini na sijui kile kitu naenda kusaini. Wewe.
Lakini Susu, achana na huyo.
Ninakwambia wewe kijana, wacha nikuambie senior.
Okay, nikuulize.
Wacha na huyo mtu wangu.
Wewe huyo mtu ukiona kwa nini anakupenda zaidi kuliko venye inafaa?
Na tena wewe si wa rika yake.
Kwani utaki nipendeke?
Na wewe tena wewe huyo ni mtu mdogo sana.
Kwa nini
Anafaa kukuwa na wasichana wadogo kama kina Charity ama hata wa shule.
Ai, eh.
Kwa nini akupende wewe na venye uko na miaka mingi kumuliko?
Miaka ijalisi.
Hivyo ndio alikudanganya. Hiyo ndio anakuconfuse nayo kukwambia ati miaka haijaliki.
Ai, hata ile tumaisha inawekwa hata babu ya kina Shari, baba Charity ya ku, babu yake hakuwa ameniweka hiyo maisha.
Eh, juu kuna Kenya nataka kwako. Kuna Kenya nataka kwako.
Ananiweka mzuri sana.
Nakwambia wewe utakuja tu kutuletea maneno kwa boma wewe.
Gani?
Tuanze kulia tena.
Gani?
Eh?
Gani?
Hutakangi. Sasa shida yako, wacha nikwambie shida yako unakaa tu kama Charity.
Tena.
Hutakangi kuambiwa.
Ai, hapana.
Watu saa zingine mtu anataka kunyamaza usikilize.
Sasa. Hapa kuko na ingine ya kufinyilia mtu.
Hapana. Saa zingine wacha nikwambie mama, hata kama wewe ni mwerevu aje.
Wewe fanya hivi, wewe wachana, sio ni yangu. Wakati nitakufa ndio nitamwachia hiyo shamba, lakini kama niko uhai saa hizi nilikupatia yako ukauza. Hiyo ingine uliniambia unasomesha mtoto nikakubali. Sasa hii ingine ndio unakimbishana naye tu.
Si kukimbishana. Hiyo ndio sitaki iende.
Ewe, wachana na maisha yangu. Kwani ni yako hata ikienda? It's my property.
Si nataka ujengewe kanyumba huko mam.
Ndio uonage kwa kukuja, ndio muweze kuuza tena. Hiyo mtauza tena.
Mimi sina shida.
Hakuna mtu anauza.
Sasa wewe ni
Mimi siwezi uza shamba yako.
Get the fact. Huyo mtu hana nia baya na wewe.
Sasa unataka kumini aje? By the way?
Nataka kumaanisha huyo mtu ile kitu imemleta hapo.
Ni hiyo kashamba.
Anajifanya ati ako na nia na wewe, hana nia na wewe.
Wewe unajuaje?
Kulingana na tabia zake.
Huyo anataka tu akumalize.
Tabia gani?
Si tabia, but the fact.
Sasa.
Mbona nilimwambia mambo ya document ni kuwekee, akaanza kusema hata kuwekea.
Hapana, Kuniambia, aliniambia hivyo kama huku kuwa ukisikia wewe na kama masikio yako ikuwa imefunguka. Kama ulikuwa na gokoni utoa hiyo gokoni ndio uweze kusikia mzuri. Aliniambia hivi atanienda kunyonyesha na wakili mmoja, niende niweke hiyo vitu wapi?
Unajua aje kama ni wakili kabisa?
Huko.
Unajua aje?
Sasa unataka nikupatie uweke? Zangu siwezi kupatia tena.
Acha kudanganya. Utaenda upeane vitu zako huko, alafu ukidanganywa ati ni wakili hapo ukuje kulilia kwa choo wewe. Na nilikwambia uende udanganywe kabisa juu nimejaribu kukuongelesha mamu na utaki kusikiliza.
Hapana.
Nisikuone kwangu.
Hapo hapana.
Hiyo tu. Juu nikikwambia ujengewe kanyumba hutaki.
Hapo kwa kumpatia. Hapana, kwa nyumba sikatai kujengewa, sawa? Lakini kuniambia ati nichukue document ati nikupatie ati uniweke kama wewe nani?
Basi si upesi Senior Dave basi.
Si hata yeye sitampatia, hata yeye sio mzuri vile unafikiria.
Akuweke. Si mzuri na venye amekusaidia.
Ai.
Eh?
Sasa
Nasema si mzuri na venye amekusaidia.
Kare nimebakiza tena ati nikupatie madocument uuze kama vile uliuza hiyo ingine wenda.
Mi siwezi uza hiyo. Nauza aje?
Mimi hata si mimi unapatia, lakini wacha nikwambie, tupatie roho ya wangu.
He, na huyo roho unajua hata wewe unaweza kuwa umepanga. Wakati umeona yani nimeanza kusaidika tena uniambie habari ya nini? Eh? Ya hiyo ati maroya ati aniwekee vitu zangu.
In case mambo iende ikuharibikie, utakuja kusema sikukwambia.
Ai we, itaharibika.
Will you ever blame?
Itaharibika. Kama hiyo roho ndio uko naye itaharibika.
Hizo document nakujia.
Ha.
Mama Charity, hizo document lazima soso atupatie.
Hey.
Sitampatia.
Natumia polisi.
Si, wafanye nini?
Basi sikae kwa chief.
Wakitaka hata ili wakitaka
Eli hata zikae kwa chief. Juu kuna
Napeleka kwa chief.
baadaye wabebe hizo, hata at least walibebe mimi.
Nakwambia hizo zinapelekwa kwa chief.
Wapi? Hata yeye hata yeye endeni mumlete hiyo chifu wa kwenu, endeni mumlete.
Huyo mwanamke hata waipatana nazo.
Na unajua aje kama huyo mtu hata saa hii ako in a mission?
Tuonane na yeye.
Huyo ako mission. Kwani unadhani ni uongo?
Eh? Unajua aje kama ako in a mission akikudanganya hapa ati ni kazi?
Mimi kama vile nimemwamulia yeye, hata akitaka kuenda mission, bora ni arudi. Kwani shida ni gani? Na ni wangu.
Unajua aje kama ni wako ama kona familia ingine? Huyo mtu kwani mmejuana na yeye siku ngapi?
Mbona wewe nikuulize swali, unasema ni wako. Mbona ile siku nilimuitiza simu alikataa?
Eh.
Wewe kila wakati, wacha nikuulize swali dogo. Simu mnahusikana na yeye na nini?
Simu inakuanga na mambo mingi sana.
Hiyo ni ya maneno yetu na yeye na kazini, sawa? Sio shidage ukifuatilia simu yake, unafuatilia nini?
Sasa we mama hautaki tuchunguze huyu mtu.
Eh?
Eh?
Kwa nyinyi ni
Saa hii ni kubaya huku nje mama, wacha nikwambie hawa watu usiwahi trust kila mtu.
Wewe nisaidie ndio uchunguze.
Utakuja kujua kenye
Eh.
Unajua sasa, hebu angalia hii kamera, uambie watu wenye wanakuwatch pale, waachane na wewe.
nakuambia wewe.
Na uwaambie mimi hata shamba ikiuzwa msiwahi nililia. Kwa sababu ni kama anataka tu sasa tuifanye hivi.
Eh,
Sasa tuseme tusoni.
hautaki kujua.
Waambie sitasikia Senior Dave, sitasikia Mama Charity, nitajisikiza mimi na mimi nitaisikia.
Bas, mimi nasema hivi, maneno zangu waachane nazo kabisa. Mimi hata kama wakitaka kusema mimi ni don't care, mimi ni don't care. So sio ati washida hapa wakisumbuka na maneno zangu. Yani hata huwezi kula mzuri ati juu ya mimi hiyo mali ni yangu, na hata akitaka kuuza hata yeye anaweza, si ni wangu. Sasa shida ni nini? Sauri yeye.
Kwa hivyo hata akitaka kuuza auze.
Kwani hiyo mali ni yangu, ala.
Mama, unasikiza vizuri. Unakumbuka juzi venye umeteseka unaenda kwa choo?
Siwezi kupatia ati uende uuze. Juu mtashikana na huyo msichana wako muuze hiyo kitu.
Mi siwezi uza.
Kwa hivyo mimi vitu zangu sasa ilikaa kama tumekatana na nyinyi na katikati.
Wacha nikwambie mama.
Kwa sababu hakuna kitu wewe wachana mimi.
Mi siwezi uza na ikifika hata ni kuuza, eli mimi niuze na nitakupea mahali pa kulala kuliko huyo mwenye ataenda auze na akufukuze kama umbwa.
Eh. Oh. Eh. Sitaki. Sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki.
Wewe.
Sasa umeamua mtaki.
Eh.
Mimi sitakudanganya. Siku moja utakuja kulilia kwa studio yangu.
Ai.
Na kama unataka kuamini, niletee huyo mzee wako.
Wewe kwanza wewe. Eh.
Kuja na yeye.
Kama utaki mambo ifike hapo, kwanza mulete na usimwambie mambo ya kusanitize simu, akuje kwanza.
Na usimwambie tunakuja kuangalia simu.
Kwa nini nimfiche?
Umesikia huyu?
Okay, harusi ni lini? Wacha tuambie sasa maneno.
Ni ya Saturday tarehe 4.
Yafurahie. Mwezi wa April ama Mei.
Haya.
Mlisema lini?
Si this week.
Saturday.
Ni April ama ni May?
Nakumbuka akisema mimi. Wacha tuambie Soso basi, huyo mwanaume ni mzuri basi.
Ah, yes, kama ni hivyo ni kitu mzuri.
Eh, ni anapiga.
Pengine wacha nipimie kwa sababu kwa studio mtu achukuangi simu na yeye anapiga, lakini atapiga tena.
Tapiga, utamwambia ulikuwa studio.
Eh.
Okay, Mama Charity. Mimi nimeambia Soso ukweli. Kikikuja kumramba mimi asiwahi ni blame.
Ukweli.
Si ndio?
Mimi hata mimi nimejaribu kumuongelesha sana lakini hataki. Eh, hataki.
Ai.
Kwanza ni kama anaendanga wanaongea na yeye.
Najua
Juu naona saa zote nikimpigia simu ni jaribu tu kumuambia 1 2 3. Nastukianga huyo mwanaume amenipigia simu na amenitumia do. Ndio ninyamaze.
Oh, anakutumianga pesa. Unajuanga ametumia Mama Charity pesa?
Hawezi tuma kabla hajaniambia. Namwambia mruze kitu kadogo angalau pahali alikuwa na kashida anajiondoa kwa hiyo kashida. Eh,
Uliamua kumsupport kabisa Mama Charity.
nitamsupport sasa, nitamfanyaje? Huyu ni mtoto wa kijana yangu, ni bibi ya kijana yangu, kwa sababu ile kitu kidogo tu niko naye tunagawana. Aha.
Okay. No problem. Kama iko hivyo ni sawa tu, lakini uchunge document zako.
Hizo kama hizo ndio.
Eh, hiyo ndio nakwambia kila siku mam, chunga vitu
Ah, na mimi wacha
Hiyo shamba title deed
zako.
nikuambie, naye kama shida ni hiyo yote hiyo nitaisanya, hata at least twende na Mama Charity, eh?
sitaki ukuja kulia
Nimwambie hizi madocument pati tutaweka na si asaini hapo. Sasa hiyo itakuwa mimi peke yangu, lakini umenipeleka kwa,
kwa chief.
Wakili.
sitapeleka kwa chief. Chief ai, si hata hii saba yote ikiuzwa, si hata hiyo chief alikuwa akijua.
Alikuwa anajua mkora pia.
Hey, eh. Hii maneno yote unajua saba iuzagwi kama mkate na nakuambiaga mara mingi.
Eh,
Kwa, ni lazima chifu ya kwenu akuwe karibu hiyo kitu kikiuzwa, sawa?
kiuzo
Na ndio hiyo mgeni aonekane ni mgeni wa aina gani amekuja hiyo kwa hiyo area.
hiyo area.
Si alikuwa akijua hii maneno yote?
Eh,
Eh, alafu niambia ati tuende kwa chifu. Kwa chifu aniweke tuna hizo at least nipeleke kotini.
so tupeleke wapi? Kotini hizo document.
Lakini sio ati kwa chifu wewe. Siku hizi silalii masikio vile nilikuwa nimelalia masikio, wacha nikuambie wewe.
Eh, sasa hii umejajaruka.
Hata ni
Haki hiyo tu ndio naweza kukwambia mam, chunga vitu zako. Wacha kutrust mtu na mapenzi yake hapo ya ujinga hapo.
hiyo
Lakini wacha nikwambie, siku hizi tunaambianga usiwahi muamini hata rafiki yako. Mama Charity anaweza jifanya rafiki kwa saa hii, lakini anakupima akili ujanja.
Aone pahali nime, si ndio? Ya siku hizi nimejajiruka.
So hizo document ni mimi nitakuonyesha kwenye tutaweka. Eh, si ndio?
Kama umeitikia hiyo hiyo ni mzuri.
Eh.
Kitu kingine nataka nijue, nataka ni sanitize simu ya Mama Charity ukiwa hapa. Nijue kama kuna kitu inaendelea katikati yake na bwana yako.
Sasa ni mambo gani sasa umeanza?
Mwambie alete simu.
Mama Charity, kama sio pesa unatumagio, ni nini mnaweza kuwa mkiongea na huyo mzee wangu?
Mbona amekataa?
Sasa Senior Dave, ni mambo gani umeanza tena?
Mwambie alete simu. Leta simu.
Ni mambo gani mnaweza kuwa mkiongea kuhusu hiyo nini?
So, niitisie hiyo simu. Mwambie alete simu.
Mama Charity,
Ah, simu sipeani mimi.
Confirm. Mbona amekataa?
Peani simu.
kwa hivyo kuko na maneno inaenda.
Hapana, iko na mambo mingi sana yangu.
Mama Charity, kwani kuko na kitu mnakuwaga mkiongea naye?
Hapana. Juu Senior Dave saa zote akichukua simu ya mtu, hata ile kitu yenye alikuwa anataka kuangalia, haangaliangi hiyo, anaanzanga kuangalia vitu zingine.
Mwambie tutaangalia na wewe simu.
Hapana, sitaki.
Siku hizi najua kusoma, wacha ni juu ya mwisho ulitumia Saturday.
Sipeani simu yangu.
Kwa hivyo hujatumia kitu ingine kutoka Saturday. Kwa hivyo message tu ni ile ya Saturday ya M-Pesa.
Nimekwambia simu yangu achaneni nayo. Huyu namjua vizuri. Ukishampea simu yako ni hivyo. Anaanza kuangalia hata mahali pengine hafai kuingia, anaanza kuchu.
Basi lete, mimi sitaangalia.
Hapana, kuna kwani wewe nimekuitisha yako, kila mtu akae na simu yake. Sipeani simu mimi.
Muulize ni kwa nini amekataa na simu.
Hapana.
Kwa hivyo kuko na kitu kinaendaga na mbele na mimi sijuagi.
Mwambie alete hii simu yake.
Sasa wewe saa umeanza kuchafua shosho akili yake kwa nini?
Si akili na mchafua, lakini tupatie simu.
Simu sipeani.
Mbona unatumiwa pesa? Muulize hivyo. Mwambie alete simu.
Na si shosho amesema vizuri, najuanga mpaka nikitumiwa.
Mimi na
Nimesema leta simu.
Hapana, sipeani simu mimi.
Soso, umeona venye nakwambia, wachana na huyo mwanaume.
Sipeani simu yangu.
Ai ai.
Saa zote Senior Dave nikikupea simu yangu unaanza kuchipua mavitu zingine hapa.
Si kuchipua.
Unaanza kuangalia message zingine hapa zangu.
Basi sawa. Soso, mwambie akupatie simu uandike namba ya bwana yako hapo.
Lete.
Hapana.
Kwa hivyo kuko na ile kitu mnaongeaga Mungu wakati
Kitu gani sasa mam? Ni nini wewe hatuongeangi na wewe bwana yako akiwa hapo? Sinaekanga mpaka mnaongeanga hata tunaongeanga na wewe hata unaweka round speaker na nasikia kenye tunaongea.
Kai.
Eh? Unaanza kusikiza Senior Dave, unasikizana na yeye nini? Unamsikiza nini wewe?
Ulete simu.
Simu sipeani. Simu, simpei simu.
Umeamini? Sasa akikataa simu by kumuitisha kwa amani, ichukue na fujo sasa.
Mimi mama sijaribu kuchukua simu yangu. Eh? Unapenda sana kusorora mtu.
Mama Charity siwezi kuniona.
Ah, wewe sikupei simu.
Kwa hivyo kuko na ile kitu mnaongeaga hii.
Hapana, sikupei.
Eh?
Sikupei. Hata sijui tu.
Leta simu.
Oh, sikupei.
Hapana, leta simu.
Hapana. Sikupei.
Wewe Mama Charity, kwa nini Mama Charity kuja?
Ah.
Kwa nini unakataa na hiyo simu?
Mbona nakataa? Leta simu. Hata uende lazima. Soso, mbona nakataa na simu?
Si, pengine wako na ile kitu wanaongeaga na mimi sijui.
Umeona? Umeamini?
Kai.
Umeamini?
Kai.
Basi nipatie mic yangu mimi niende. Give me my mic.
Hata mimi nimestuka.
Patie mic yangu. Umeamini? Utaleta hizo document nikuweke?
Mimi tutaenda naye kwa akili na wewe.
Hebu angalia huko director. Hata hizo vitu zitapeleka. Unasikia? Utaleta hizo documents.
Ai, hizo hata ukitaka, wacha nikwambie kijana.
Si hivyo.
Hizo wacha nikwambie, mimi ndio kwanza mimi ndio nitajipelekea, sawa? Na usije hapa ukiniambia habari ya document.
Mpaka sa kai.
Pia usije hapa ukiniambia ya iwe ya hapa. Wewe. Usije ukiniambia.
Ni hivyo soso. Sawa, sitakwambia.
Nakwambia usikuje. Wewe, hizo nitajipeleka huko. Hizo ni zangu. Nimesema hivi, mali yangu ni yangu. Nasikia?
Eh.
Sio shida hapa shida hapo kiniambia sina ati niende peleke kwa nini? Wapi? Ati kwa chifu, mpaka hata kwa chifu. Na wewe unajua hiyo chifu ndio wanajua vile wamenikula. Eh? Unafikiria tutasaidiana na wewe kweli?
Mm.
Mpaka unafanya
Soso ni hivyo. Achana mimi. Unaniuliza nini?
ati unashinda nini?
Mimi nimekuchanua huoni soso? Huoni?
Sasa nimechanuka siku hizi.
Soso huoni?
Siku hizi nimechanuka. Sio wakati ile nilikuwa yani wakiniambia sijasoma. Siku hizi nasoma. Nitakugoga na hii nitakugoga hii kaso. Ndio ujue. Nakwambia hivi, wacha nikwambie. Eh?
Mbona Mama Charity amekataa na simu?
Mimi hata sitaki kwa sababu sasa hata ninaumwa na kichwa.
Leta hizo document nikuwekee. Mimi siwezi uza. I'm a honest man. Siwezi uza. Zilete nikuwekee.
Kana hata wewe sikuamini vile. Hata mimi mwenyewe nijipelekee.
Hauniamini? Umekataa?
Hata mimi mwenyewe nijipelekee.
Mm.
Sitaki kupelekewa.
Kuraba utanikumbuka.
Hakuna kitu kinaniraba.
Sawa basi, enda ujipelekee. Kama ni hivyo,
Nakwambia hivyo, nitajipelekea mimi.
ujipelekee, jipelekee. Mimi sitaki unipe discipline. Kwa sababu mimi si Maina, mimi si Maina.
Na una shida ukiniambia tu kila wakati.
Mimi ni Msamaria mwema ametumwa na Mungu akuchanue. Lakini juu umekosa kuona, usiwahi nitaja useme sikukuambia.
Wewe utafanya nikasirike, utafanya nikasirike kijana.
Sawa? Soso, mimi sitaki ukasirike.
Kwa nini unanikula kichwa wewe?
Kama nitakuharibia mudu wako, please have a nice journey.
Ai.
Tutaongea. Watu wangu, nimejaribu kuchanua Soso hapa haoni. Tufanye nini? Ni sawa tu. Soso, wewe kwenda, wenda ukiendaga. Utanikumbuka siku moja. Kuna shida. Asiposikia la mkuu, basi huvunjika guu. Asiposikia la mkuu, huvunjika guu. Utanikumbuka one day. My guy, wacha tukati hii kitu kwa sababu mambo imekuwa hivyo. Let us call it a day.